Lisha yatima, ulishwe na Allah.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي.
Kudusi ajira atawapatia, masito mepesi, furaha kuenea.
Amin.
Na hoyo wenu bosi dua tuwamuombea.
Amin. Amin.
Karibuni.
Asante.
Abdul Qadir, ewe wangu Abdul Qadir, mwana niliyekulea, Rabbi atakustiri sitarani, mutaingia nyuso zenu zinawiri na ustadhi na pia.
Amin.
Leo tumekamilisha zoezi letu la lisha ulishwe, zoezi la 16. Alhamdulillah, tumeweza leo kusupply takriban 22,000 kwa nyumba za mayatima 22, na pesa hii imetoka kwa kijana yule yule ambaye huwa mara nyingi akitutumia amana kama hii. Lakini pia alhamdulillah, katika siku hii ya leo mama yetu kutoka Holland amenitumia shilingi 25,000, akanitaka au akatutaka tumnunulie mbuzi ili tupate kuwalisha mayatima kama hawa pamoja na maskini, na alhamdulillah tukafanikiwa tukaweza kuwanunua mbuzi kama hao watano na tukaweza kugawa nyama katika majumba takriban 22 majumba ya mayatima, lakini pia tukagawa na nyumba nyingine za maskini.
Wa leo tuko kwenye programu yetu ya Lisha Ulishwe. Leo ni programu ya 16 ambao tumeweza kuwafikishia mayatima wetu wale 22 nyama na kila nyumba 1000. Waliochangia ni kama vilivyosema Ustadh Muhammad kuwa hawataki kutajwa. Mmoja ameweza kuleta 22,000 na mwingine akaweza kutuma pesa tununue mbuzi watano ambao tukaweza kuwagawanyia mayatima wakapata wote na nyumba zingine za maskini. Pia katika watazamaji wetu kuna wengine waliweza kuchangia pia upande wa mayatima wakaweza kutoa. Kuna mmoja aliotoa 10,000, kuna mmoja aliotoa 4,500, kuna mwingine akatoa pia 3,500 ambao bado hatujaweza zitumia. Tuangoja zifike ile kiwango za hawa mayatima tuliokuwa nao tuweze kuwafikishia japokuwa 1,000 1,000 inshallah. Kwa hivyo muwe na subra na sisi inshallah, Mwenyezi Mungu atawajazi na hawa leo tuliowafikishia tabaruki yao inshallah Mwenyezi Mungu awajazi. Salamu kutoka kwa mayatima tunawafikishia amana zenu, wanafurahi, wanaombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu aondolee shida zote na awafungulie milango ya kheri.